Vijana mko tayari? Vijana mko tayari?
Sadakta kabisa. Jinsi ambavyo umeweza kusikia ni kwamba kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ameweza kutangaza maandamano rasmi kuanza mwaka mpya mwaka 2024. Raila Odinga alikuwa anayazungumza hayo siku ya Jumamosi tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2023 akiwa upande wa Siaya. Jinsi ambavyo unaona hapo ni kwamba Raila Odinga ameweza kusema kwamba Raila Odinga announces return of mass protest in 2024. Yaani kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Amolo Odinga ameweza kutangaza urejeo wa maandamano hapa nchini. Na kipindi ambapo Raila Odinga alikuwa anayatangaza haya, ameweza kutoa sababu ambazo zimeweza kufanya yeye pamoja na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuitisha maandamano ya duru ya nne hapa nchini. Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga on Saturday announced the return of maandamano in 2024. Speaking in Nyanza, Raila blamed the government for letting Kenyans go through a tough times. He gave the Kenya Kwanza regime an ultimatum to either do work or they could bring back maandamano in 2024. Jinsi ambavyo imeweza kusikia hapo mtazamaji wangu, Raila Odinga ameweza kupea serikali makataa ya mwezi mmoja peke yake, kumaanisha kuanzia mwezi wa pili ataweza kurejesha maandamano hapa nchini, na akaweza kumwambia Bwana William Samoei Ruto kwamba this time round sio kucheza, this time round ni ukweli kabisa, maandamano yatakuja. Lakini je, ni kitu gani ambacho kimeweza kumsukuma Raila Amolo Odinga kuweza kusema kwamba 2024 ataleta maandamano? Na Raila Amolo Odinga ameweza kuyaleta maandamano haya ambayo ameweza kuyatangaza hii leo baada ya wafuasi wake wote kote nchini kuweza kumwagiza Raila Amolo Odinga, please leta maandamano kwa sababu serikali hii inatunyanyasa.
Baba, tapika maandamano. Baba, tuende maandamano. Wakenya wamechoka. Wakenya wamechoka. Ruto amechukua hii Kenya ni kama yake. Saa hii tunataka kuenda maandamano. Na tunataka kuenda maandamano Kenya mzima. Baba, tunataka maandamano. Raila Amolo Odinga, baba, tunataka maandamano. Sijui tear gas. Tumekawia tear gas. Tumekawia tear gas. Na tumechoka serikali ya William Samoei Ruto. Serikali ya kutenga, nimetenga, nitatenga.
Lakini je, ni kitu gani ambacho kiliweza kusababisha Raila Amolo Odinga kutangaza maandamano ama urejeo wa maandamano 2024, mwaka mpya kabisa, akiwa upande wa Siaya? Hilo ndilo nataka niweze kukufahamisha. Ndio nimeweza kufika mtazamaji wangu, pole sana kwa kuweza kukucheleweshea matukio ya hapa nchini. Nilikuwa na ziara kidogo, lakini nimeweza kurejea. Kwanza kabisa, kabla hatujaweza kuenda mbali, Happy New Year, Happy New Prosperity Year of 2024, na kutakia mwaka mpya, mwaka ambao uko na fanaka kabisa. Mwenyezi Mungu aweze kutimiza yale matakwa yako ama yale malengo yako ambayo umeweza kuyaweka chini kwamba 2024 nitajenga, 2024 nitanunua gari, 2024 nitanunua mabati, angalau yaweze kutimia. Vile vile kama wewe ni mgeni hapa, wacha nichukue fursa hii kukuomba tafadhali piga subscription, like video, vile vile share tafadhali kanda hii iweze kuwafikia watu wengi wapate kujua ujumbe ambao Raila Amolo Odinga ameweza kutoa. Kipindi ambapo natusemeza, tuambie eneo ambalo ulipo. Kama uko +254 tujulishe mkoa wako. Kama upo nje ya taifa la Kenya, vile vile tunakuomba uweze kutufahamisha taifa ambalo ulipo. Vile vile tafadhali niruhusu niweze kumshukuru shabiki yetu Gladys Cherotich kutoka upande wa Marekani kwa kahawa yako ambayo umeweza kutusukumia kuja hapa ndani pamoja na hii, nadhani kwamba ni Krismasi na zingine tutaweza kutumia kuweza kuhakikisha kwamba tuna sort bills katika kituo chetu namba 1 cha Kenyan Media. Raila Amolo Odinga ameweza kuitisha maandamano.
Ya duru ya 4 2024. Na Raila Odinga anaitisha maandamano haya baada ya serikali ya William Samoei Ruto kurelax, kuamua kuwatesa wa Kenya. Na Raila Odinga ameweza kupea serikali hii makataa ya mwezi mmoja peke yake wafanye kazi ama aweze kurejesha maandamano. Kipindi ambapo Mheshimiwa Odinga alikuwa anazungumza kutoka upande wa Siaya, aliweza kupeana matakwa ama matakwa mane ambaye amesema kwamba yamesababisha yeye kuweza kuitisha maandamano. Unaniona, akapeana matakwa haya mane kuelekea kwa serikali. Serikali yatimize haraka iwezekanavyo chini ya huu mwezi moja ama waitishe maandamano. So gari ya Azimio la Umoja wa Kenya ya maandamano imevurumishwa, na ni ishara kwamba Raila Amolo Odinga amegundua kwamba iwapo ataketi kwake chini, aamue kukula ustaafu wake, aamue kukula kiinua mgongo chake, Wakenya watateseka. Na hivyo basi ameamua kwamba ni heri apige kamsa, apige kamsa, serikali hii iweze kufanya kazi. Unajua Raila Odinga hapo nyuma aliweza kupeana wakati serikali hii waweze kuingia kwenye mazungumzo ya bipartisan, angalau waweze kushughulikia some of the agendas ambazo Azimio walikuwa wametoa kama vile kufunguliwa kwa sava, kupunguzwa kwa gharama ya maisha, kupunguzwa kwa taxes pamoja na mambo mengine. Na nino mtazamaji wangu, lakini mambo hayo hayakuweza kugusiwa katika ripoti ambayo iliweza kutolewa na bipartisan. So Raila Odinga siku ya Jumamosi ameweza kutangaza kwamba there are four agendas ambazo ameweza kutoa kuelekea kwa serikali waweze kutimiza chini ya mwezi mmoja. Iwapo hawatatimiza, maandamano yatarudi. Takwa la kwanza ambalo limeweza kusababisha Raila Odinga kuweza kuitisha maandamano, na ameweza kuambia serikali kwamba iwapo mtatimiza hili chini ya mwezi moja sitaleta maandamano, lakini iwapo hamtatimiza maandamano yatarejea. Takwa la kwanza ni high taxes. Raila Odinga akizungumza kutoka upande wa Siaya amesema kwamba amegundua kwamba serikali hii ipo njaa ya taxes. Kila siku Mkenya akilala unasikia kwamba serikali imeweza kuleta ushuru mpya. Kila siku Mkenya akiamka anasikia kwamba serikali imeweza kuleta ushuru mpya. Kama sasa hivi kuna ushuru ambao nimeweza kuona kwenye gazeti moja likitembea hapa nchini. Gazeti hilo linasema kwamba kuanzia mwaka ujao kuna mswada ambao umeweza kuwasilisha bungeni. Iwapo umeweza kununua shamba lako ama iwapo umeweza kujenga nyumba yako karibu na barabara, utahitajika kuweza kulipa shilingi 200,000 kuelekea kwa serikali kama license ya kuweza kujenga nyumba yako karibu na barabara ama ya kuweza kumiliki shamba lako karibu na barabara. Iwapo hautaweza kutoa hizo pesa, utafungwa kifungo cha miezi 6 ama vyote kwa ujumla. So Wakenya wamekuwa wakilala, wakiamka wanapata taxes mpya. Juzi tuliweza kusikia serikali ikisema kwamba kama wewe ni mfugaji wa kuku, wa ng'ombe, wa kondoo, wa mbuzi pamoja na kadhalika kama vile taki, dove, utaweza kulazimika kukata leseni. Ukikata leseni uweze kufuga ile mifugo pamoja na minyama, utakuwa umeweza kulipa tax. So Raila Odinga ameweza kusema kwamba hizi taxes ambazo serikali inaleta mpya inafaa kuondoa kabisa ama aweze kuleta maandamano come 2024. Hapa nchini tumeweza kuona kitu kama housing levy ambayo ni tax ambayo sasa hivi mpaka yule mama mboga ambaye hana kazi ya serikali ama kazi ya kampuni ama hajaweza kuajiriwa atalazimika kulipa pesa hizo kila mwezi, housing levy. Bila kulipa hiyo utapigwa faini ama uweze kufungwa jela. Sasa hivi tumeweza kuona barabarani serikali imeweza kuleta tax mpya ambazo wanasema kwamba serikali inasema kwamba yeyote yule ambaye atakuja kupatikana amevunja sheria za barabarani atakuja kupigwa faini ya shilingi 500,000. Sasa Wakenya wengi wakakuja kuuliza kwani hizi 500,000 zitatoka wapi? Huo ni ushuru mpya. So Raila Amolo Odinga anataka huu ushuru mpya uweze kuondolewa ama alete maandamano. Na nielewa ushuru mpya ambao Wakenya wanatolewa PAYE, VAT, pay as you earn, mambo kama hayo ndiyo Raila Amolo Odinga anasema kwamba yameweza kusababisha gharama ya maisha hapa nchini kuweza kupanda. Unapandishia mafuta ya petroli bei, mafuta yale yakishapanda bei unakuta kwamba hadi bei ya vyakula inapanda vile vile. So ukitaka uweze kupunguza bei za bidhaa hapa nchini, punguza kitu ambacho kinaitwa bei ya petroli katika taifa la Kenya. So Raila Amolo Odinga anataka kitu ambacho kinaitwa taxes ambazo zimeweza kuletwa illegally ziondolewe, zitupiliwe mbali kabla ya makataa ya mwezi mmoja ambaye ameweza kutoa, ama alete kitu ambacho kinaitwa maandamano. Tumeweza kuguzia kitu ambacho kinaitwa high taxes. Kitu cha pili ambacho kimeweza kusababisha Raila Odinga kuweza kuitisha maandamano kama 2024 ni dictatorship. Rais William Samoei Ruto anaongoza kwa kifua. I think hata umeweza kuona haambiliki, asemezeki. Wakenya wakijaribu kumwambia rais mtukufu, rais, hapa umeweza kunyanyasa Wakenya, tafadhali waachana na dictatorship. Anasema kwamba amesikia hayo maoni lakini hatayafanyia kazi. Just imagine, amesikia hayo maoni hatayafanyia kazi. Juzi tuliweza kuona Okiya Omtatah alielekea bungeni, yani mahakamani, akaweza kustopisha, kasimamisha kitu ambacho kinaitwa housing levy. Kipindi ambapo aliweza kusimamisha housing levy, mahakama ikasema kwamba housing levy is unconstitutional. William Ruto akasema kwamba lazima kampuni ziweze kuwatoza wafanyakazi wao, lazima serikali iweze kuwatoza wafanyakazi wao kitu ambacho kinaitwa housing levy. So katika ile harakati ya kuweza kulazimisha mambo haya yaweze kutendeka, hiyo ni kitu ambacho kinaitwa dictatorship. Alafu William Samoei Ruto akaweza kutoka akafanya nini? Akaamua kutishia Okiya Omtatah maisha. Hiyo ndio inaitwa dictatorship. Anataka kuongoza kwa kifua, hataki serikali ya upinzani iwepo katika taifa la Kenya ambayo inampiga msasa, inamwambia kwamba hapa umeweza kufanya vizuri, hapa umeweza kukosea, hapa unafaa kufanya hivi. Hataki hilo kabisa. Anataka akisema kwamba lazima mtoe 10,000 10,000 kuelekea kwa serikali, anataka hizo pesa ziweze kutolewa. Dictatorship imeweza kurudi katika taifa la Kenya, mahala ambapo unakuta kwamba William Samoei Ruto anataka kuuza KICC, anataka kuuza Kenya Seed, anataka kuuza Kenya Pipeline, anataka kuuza makampuni kama vile ya KLB ya vitabu hapa nchini. Kutoka marais ambao waliweza kutoka mamlakani kama vile Moi, akakuja Kibaki, akakuja Uhuru Kenyatta, hatukuweza kuona viongozi hawa wakifanya nini, wakiwa wanauza bidhaa za serikali ama mali ya serikali. Yeye ameweza kukuja na mfumo wake akitaka kubinafsisha mali haya ya serikali, kumaanisha anataka kuleta kitu ambacho kinaitwa dictatorship. Swala la pili ndilo hilo ambalo nimeweza kukuambia, dictatorship, kuongoza kwa kifua. Hicho ndicho kitu ambacho Raila Amolo Odinga amesema kwamba it's either serikali ya Kenya Kwanza iache ama waweze kuleta maandamano. Sababu ya tatu ambayo imeweza kufanya Raila Odinga kuweza kuitisha maandamano ni kitu ambacho kinaitwa unemployment. Ukiweza kuangalia vijana wengi hapa nchini ambao wameweza kufuzu kutoka vyuo vikuu, ambao wameweza kufuzu kutoka colleges, institutes, hawana kazi. Licha kwamba unakuta kwamba kijana ameweza kusomea civil engineering hana kazi. Badala ya serikali iweze kupeana kazi kuelekea kwa hao vijana ambao wameweza kumaliza masomo, unakuta kwamba serikali inapeana kazi through tribalism, through what we call favorism pamoja na nepotism. So mambo kama haya ndiyo yameweza kusababisha Raila Amolo Odinga kuweza kuitisha maandamano. Anasema kwamba vijana hawana kazi na serikali kipindi ambapo inapeana kazi, inapeana kazi kuelekea kwa kabila moja, inapeana kazi kuelekea kwa vijana ambao maybe wanajulikana, wako na godfather wao katika serikali kuu. Kwa hivyo Raila Odinga anataka Wakenya wote waweze kupewa ajira hapa nchini. Wakenya wote ambao hawana ajira waweze kupewa ajira. Just imagine kama sasa hivi jinsi ambavyo gharama ya maisha imekaa ngumu, kupata hata shilingi 100 utakuwa umejisaidia sana. Hiyo shilingi 100 maybe utaweza kununua mchele glasi nusu upikie watoto wako wakule.
Hata sasa hivi hata mimi kupata shilingi 100 peke yake ni tabu. Maybe wewe mwenyewe uweze kujitolea utusukumie kama credit ingine tuweze kununua data bundles. Kupata shilingi 100 peke yake ni ngumu. Just imagine hauna kazi, haupati shilingi 100 na gharama ya maisha iko juu. So Raila Amolo Odinga anataka serikali iweze kupeana ajira kuelekea kwa vijana wote ili waweze kupata ajira ambayo itawawezesha wajikimu kimaisha. Maybe walipe karo kuelekea kwa shule, maybe waweze kununua chakula kwa watoto wao, maybe waweze kulipa rent, mambo kama hayo. Na kipindi ambapo serikali hii itaweza kupeana ajira, utakuta kwamba crime activities zitakuwa zimepunguka katika taifa la Kenya. So issue ya tatu ambayo imeweza kusababisha Raila Amolo Odinga kusema kwamba ataleta maandamano, it's unemployment. Nanielewa? Wachana na hii story za ajaba. Bwana William Samoei Ruto anasema kwamba nimeweza kupata kazi Katari, nimepata kazi upande wa Dubai, nimepata kazi upande wa Saudi Arabia. Ni wangapi wameweza kutoka katika taifa la Kenya wameelekea huko? Tunataka tuambie fulani wa fulani ametoka hapa nchini, ama wachapishe majina yao, watuambie kwamba serikali iliweza kuchukua Mr. Eagle 8 upande wa Mumbai, India, afanye kazi ya mkono kule. Waliweza kuchukua Gladys Cherotich upande wa Saudi Arabia afanye kazi kule. Sio kuweza kutuambia kwamba tumetenga, tumeweza kutafuta kazi, kazi zenyewe ambazo hazijawahi patikana. Kitu cha mwisho ambacho kimesababisha Raila Amolo Odinga kuweza kuitisha maandamano kulingana na jinsi ambavyo ameeleza ni high cost of living. Hili swala la cost of living tumekuwa tukiliimba hapa nchini. Unanielewa? Hata yale maandamano ambayo yalikuwa yameandaliwa hapa nchini, maandamano ya duru ya kwanza, duru ya pili, duru ya tatu na sasa hivi duru ya nne, ni kutokana na kitu ambacho kinaitwa high cost of living. Na nimekuwa nikikueleza kwamba high cost of living haimaanishi eti kwamba sasa ni unga peke yake, eti unga ukishuka sasa gharama ya maisha imepanda, imeshuka hapa nchini. Hapana. High cost of living inajumlisha sukari, inajumlisha mafuta ya kupikia, inajumlisha chumvi, inajumlisha sabuni ambayo maybe unanunua uende kuoshea nguo zako kule nyumbani ama uoshe nguo za mtoto wako kule nyumbani. Iwapo hivi vitu vitapungua vile vile, hapo tutasema kwamba serikali imeweza kushughulikia swala la high cost of living. So serikali ya Kenya ya Azimio la Umoja wa Kenya imepea Bwana William Samoei Ruto makataa ya mwezi moja aweze kupunguza gharama ya maisha katika taifa la Kenya. Yaani kila bei ya kila kitu hapa nchini ishuke. Na endapo Bwana William Samoei Ruto atashindwa kutekeleza hayo, bila shaka Raila Odinga amesema kwamba ataleta maandamano katika taifa la Kenya. Unanielewa mtazamaji wangu? Hilo ndilo swala la nne ambalo Raila Amolo Odinga amesema kwamba limesababisha na kuweza kuchochea yeye kuleta maandamano katika taifa la Kenya come 2024. And finally, mimi naweza nikasema kwamba vile vile kitu ambacho kimeweza kusababisha Raila Amolo Odinga kuweza kuleta maandamano ni hii tabia ya Kenya Kwanza kuendelea kumlaumu Uhuru Kenyatta kwamba generator ikikataa kufanya kazi upande wa JKIA, unasema kwamba Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kununua generator ambayo ni feki. Kidogo kidogo unasikia Uhuru Kenyatta ndiye ameweza kuorganize maandamano upande wa Kiambu ili serikali isije kajenga kitu ambacho kinaitwa affordable housing upande wa Kiambu. Yaani mpaka kipindi ambapo nakuta kwamba Wakenya wameweza kuchanuka, hawataki kuweza kunyang'anywa mashamba yao kirasmi, hawataki kuweza kunyang'anywa mashamba yao by force ili serikali iweze kujenga nyumba za affordable housing ambazo Wakenya wamesema kwamba hazitakuwa za maana kwao. Wanasema kwamba Uhuru Kenyatta ndiye ameweza kusponsor watu wale waweze kukataa serikali isije kajenga nyumba za bei nafuu upande wa Kiambu. Kila kitu hapa nchini tumekuwa tukiona hata upande wa JKIA ikinyesha, nyumba ile ikivuja maji kwenda ndani, badala ya serikali iweze kufanya kazi, wanamlaumu Uhuru wa Kenyatta. Unanielewa mtazamaji wangu? Kulingana na haya maneno yote ambayo Raila Amolo Odinga ameweza kutuambia na kulingana na haya maneno yote ambayo nimeweza kukuelezea mtazamaji wangu, je, unamuunga Raila Amolo Odinga aweze kuleta maandamano hapa nchini come 2024?
Kama unamuunga Raila Amolo Odinga mkono aweze kuleta maandamano, nyosha mkono juu, sema Mr. Eagle 8, mimi naunga Raila Amolo Odinga aweze kuleta maandamano. Kama wewe unapinga Raila Amolo Odinga asilete maandamano, vile vile uko na uhuru wa kuweza kutuambia kwamba wewe hutaki maandamano na uweze kutuambia sababu ambayo inasema wewe hutaki maandamano. Lakini je, kama pastors ndio wameweza kumuunga Raila Amolo Odinga mkono aweze kuandaa maandamano hapa nchini ili gharama ya maisha iweze kupunguzwa, ili taxes ziweze kupunguzwa, ili swala la unemployment liweze kushughulikiwa, pamoja na swala la dictatorship liweze kuisha. Je, wewe ni nani ambaye utakuja kupinga kwamba Raila Amolo Odinga asilete maandamano? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tupatane kwa kanda ijayo. Mwenyezi Mungu aweze kukulinda. Mwenyezi Mungu akuvushe mwaka mpya 2024 kwa amani, akupee afya njema na wewe uweze kuona mwaka mpya. Tuweze kupatana kwa kanda ijayo. Bye bye.